Kuongezeka kwenye hii nyumba. Inaonekana kazi yangu itakuwa ngumu sana, lakini siwezi nikakubali, siwezi nikakubali. Yoyote ambaye atapita kwenye anga yangu sitamwacha salama, nitamaliza. Kisasi changu lazima kikamilike, lazima.
Kisasi.
Familia tumeitana hapa kwa ajili ya utambulisho. Kama mnavyojua, jana tulipata mgeni. Kwa hali aliyokuwa nayo ilinibidi nimwache apumzike, halafu kwa baadaye tuweze kutambuana. Huyu hapa anaitwa Ana, ni mdogo wake na mzee Gabriel Gamba. Kwa hiki kipindi chote alikuwa masomoni, na kuhusiana na swala lililotokea, nafikiri shida ni mawasiliano, na ndio maana mlimuona jana akaingia na hii hali aliyokuwa nayo jana. Hivyo basi kwa sasa hivi naamini ameshatulia, na ndio maana imenilazimu kuweka hiki kikao kidogo ili tutambuane na yeye awafahamu na nyinyi mfahamu. Ana ambao hawatambui, huyu hapa anaitwa Roy, ni mke wa mzee Gabriel Gamba. Nafikiri kwa hiki kipindi ambacho kurudi likizo miezi kadhaa, ameweza kukutana na Troy, hivyo alikuwa anaishi mke na mume. Na yule pale anaitwa Maya, ni mdada wa kazi kwenye hii nyumba. Hivyo basi hii ndo familia yako kwa ujumla kwa sasa.
Naomba niulize kitu. Derek, Mais, nashinda kunipa taarifa kweli kuhusiana na kifo cha marehemu kakaangu?
Ana, yani kiukweli kwa hiki kipindi ambacho mzee amepata matatizo tulipambana sana. Binafsi nilihangaika sana kupata mawasiliano na wewe, lakini mawasiliano niliyokuwa nayahangaikia hayakuzaa matunda. Sikupata kabisa kwa njia zote nilizozitumia. Na kingine, Ana, wewe unaelewa matatizo kama haya hapa ningeachaje kukupa taarifa? Kwa nilitumia kila aina ya mbinu, lakini jitihada zote zilifeli. Kwa mimi niombe tu, hii ni mipango ya Mungu, na kipangacho Mungu kama unavyoelewa binadamu ni ngumu kukipangua. Tafadhali naomba tusirudi huko, maadamu umeshafika, hali halisi ndio ilivyo.
Na shangazi, mimi kwanza naomba samahani kwa lililotokea, lakini binafsi sote tuliumia. Mimi nilimpoteza baba, na mimi binafsi nilijaribu kukutafuta kwa kila njia. Namba zako zote za simu nilizokuwa nazo nilizipigia, lakini zilikuwa hazipatikani. Na unavyojua kipindi hicho cha msiba, kupaniki, majonzi, najikuta hadi muda mwingine tunasahau. Kwa hiyo tunaomba tu samahani, utusamee kwa hilo. Ndio hivyo, ameshatangulia mbele za haki, tusirudi nyuma huko shangazi yangu. Wewe jamaa.
Eh.
Kweli ndugu yangu, mimi nisiwe mwongo. Hii mission naona inanishinda, karibia kunishinda kabisa.
Sijakuelewa. Yaani sijakuelewa bado na maisha nini?
Utanielewa tu. Kwa sababu mimi mambo yanayoendelea katika hii nyumba uongo mbaya yananichanganya. Nakumbuka wakati ninakuja huku ulinihakikishia usalama wa maisha yangu na vitu vingine. Lakini naona kinachoendelea humu ndani ni tofauti kabisa. Wewe fikiria jana yule mdada alivyoingia humu ndani. Mtu ananijua vizuri, ananijua mimi ni Derrick A to Z. Alafu mimi simjui. Ananiita na jina langu, ananisogelea, ananilaumu kwa nini sikumjulisha kuhusu kifo cha kakake. Mimi nabaki macho tu hivi, sijui hata nimjibu nini, maana hata kumjua simjui. Sio sura, sio jina, sio nini. Hivi unafikiria mimi brother uliniweka mimi katika wakati gani? Yaani mimi ningefanyaje mimi binafsi?
Derrick, upo sahihi. Upo sahihi kabisa. Yeah. Wewe mwenyewe unaelewa kwa situation iliyotokea kuhusiana na mzee. Kiukweli mambo yalichanganyikana sana. Mambo yalikuwa tofauti kabisa. Ndio, Ana ni mdogo wake mzee Gabriel Gamba. Lakini kwa hizi changamoto zilizotokea, haki ya Mungu nilisahau kila kitu kwamba kuna mtu anaitwa Ana. Na kibaya zaidi na upande mwingine ni yeye kuchukua muda mwingi likizo kibao hajarudi nyumbani. Kwa hiyo ilinisahaulisha kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Ana. Unaelewa? Labda mimi niombe tu tusameane kwa hizi changamoto zilizotokea. Sijui unanielewa?
Lakini bro, twende mbele turudi nyuma. Unajua huyo mdada umemkosea sana.
Najua.
Yaani kitendo cha kufiwa na kaka yake ukashindwa kumjulisha. Ese.
No, yaani ukisema hivyo unamaanisha mimi nilifanya makusudi. Lakini kiuhalisia aliyekuwa anafahamu kwamba kuna mdogo wake na mzee Gabriel anayeitwa Ana ni mimi na mzee Gabriel na Derrick mwenyewe. Lakini kwa changamoto zilizotokea nilishindwa kuelewa, kwa sababu kwa hicho kipindi nilikuwa nilimtafuta, lakini sasa sikupata matunda yote ya kumpata Yohana. Na aliyekuwa anaijua hiyo siri kwamba ninaweza nikampata kwa namna ipi ni mzee mwenyewe, na ndo kama hivyo ulielewa, alikuwa tayari kashakata moto. Na Derrick mwenyewe ndo kama unavyoelewa. Yaani kwa hili swala mimi linanichanganya kichwa. Mimi nikuombe tu tuachane nayo, tuangalie nini tufanye, basi maisha yaendelee. Hii huu muda sio wewe kukata tamaa. Kwa hatua tuliofikia hii, unafikiri kukata tamaa nini kitatokea?
Hivi huyu hawezi kuleta nanili shida yote kwenye masuala ya pesa na mali.
Sina uhakika kama litatokea swala kama hilo, na unajua binadamu tunachopanga hapa sisi na ana plani zake.
Taka hii hela bro.
Najua unaitaka sana, sio wewe tu, hata mimi naitaka kwa sababu mimi nishachoka ya maisha. Sio, unanielewa? Mimi huu muda nafikiri tuwaze ni nini tufanye. Haya mambo mengine tutajua tutayamalizaje. Sio, umenielewa mpaka hapo?
Sawa.
Take care.
Sio rahisi.
Angalia tu muda mrefu hapa bro.
Hivyo unaona mtu anapita hapa?
Mtu.
Mto wa kwenye sofa unaona unapita hapa?
Kwa siku hizi mto una miguu mzee.
Deriki, kwa macho yangu mawili nipo sebuleni na cheki movie. Mara ya kwanza nikaona mtu anatoka juu ya sofa unadondoka chini. Nikajiuliza labda upepo. Nikaukamata mto nikarudisha, nikarudi kuangalia. Sekunde tu ukatena ukadondoka. Sasa nikasema hii nyumba mbona inataka kuniletea mawingi mauzauza? Si kitendo cha kwenda kuchukua nikaurudisha. Mtu anaanza kutembea. Mtu anaanza kutembea. Najikaza kiume nusu anipige kelele, nikasema acha niufuatilie.
Sawa.
Mtu anaanza kutembea. Sasa hapo unaponiona ndio naufuatilia huu mtu. Nataka nione mwanzo mwisho ni nini kitakachotokea, na kilichotokea ndio hiki.
Kwa ukapita. Aya, bangi mbaya hii jamani.
Mwanangu si bangi.
Bangi. Bangi ni mbaya ndugu yangu. Hivi mto unaujua wewe unaoongelea?
Hii nyumba kweli. Najua huwezi kuniamini. Ila nilichokiona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Blazo, usiombe ukakiona wewe. Yaani humu ndani unaweza ukapiga makelele kama kichaa, mtu akajua ni kichaa kumbe unazo. Lakini kwa hii unaweza ukaonekana mnazo kabisa yani. I see. Hii nyumba tunakoelekea ni mbaya zaidi. Mbaya. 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 Sio mawenge, ni akili zangu timamu na cheki movie.
Sawa.
Wala sio mawenge.
Sawa. Kuna kipindi mimi naongea hapa mnaniona mimi fala. Sasa acha.
Hii nimeanza kuamini.
Umeamini eh?
Nimeamini.
Raundi inayofuata ni meza.
Tulia. Unaweza kuniambia kuwa unafanya nini hapa? Nimekuagiza maji tangu muda gani?
Palikuwa na sisimizi nilikuwa natoa.
Kwa hiyo kumbe nikikutuma ndio huko ambao unafanya.
Bana, palikuwa na sisimizi.
Ah! Usinifanye mimi mjinga, afu mimi sio mtoto. Binti, naona kuna kitu unanijaribu. Sasa subiri, nitakuonyesha na hayo maji kunywa mwenyewe huko.
Nahisi huyu mama ameshaanza kunitilia mashaka. Hii hali aliyoionyesha leo sio ya kawaida kabisa. Inanibidi nifanye jambo tena haraka iwezekanavyo. Inanipaswa nimuwahi kabla hajaniwahi. Lazima nifanye kitu Maya, lazima.
Hivi huyu binti atakuwa ni mtu wa kawaida kweli? Hapana, nimeanza kupata wasiwasi na nina mashaka sana. Natakiwa kuwa makini. Halafu isitoshe hata katika ile ndoto sauti ilikuwa ni kama ya kwake. Ndiyo, inafanana kabisa na sauti ya Maya. Sitakiwi kumwamini na sitakiwi kuamini kila mtu katika nyumba hii. Ngoja nitarudi kwa mganga wangu. Nitarudi kwa mganga wangu Matogolo, namwamini sana atanisaidia. Ndiyo, lazima nifanye hivyo na niwe makini sana. Boniface. Boni. Boniface. Boni. Boniface.
Lakini sasa usingizi.
Umeamka.
Nimeshtua, nilikuwa usingizini.
Sasa kuna mazingira humu ndani hatuelewi. Kwa macho yetu tumekuta mtu anafanya vitu vya ajabu.
Anaroga.
Anaroga?
Ni kuroga kweli? Eh, anaroga.
Hebu kwanza nisikilizeni kwa makini. Mmemwonaje akiwa anaroga? Mlikuwa wapi? Yesu kwa nimelala kabisa.
Sikia, mkanda unaanza hivi. Mimi ndio nina full episode. Mimi ninaitwa jina langu ni Derek.
Usiku huu.
Nikashtuka. Nikasema nani huyu?
Umeitika kwanza?
Nani mimi sijaitika bwana, unaitikaje mtu umjui?
Sawa tu.
Nimekuja moja kwa moja hadi sebuleni. Namkuta mtu tena mtu tunamfahamu na tunaishi naye humu ndani.
Cha ajabu na mimi nimekuja kuona Yesu ni yenyewe. Ni yeye.
Ni nani?
Ni yeye.
Ni nani?
Maya.
Yumo ndani kweli mama?
Mnachekesha ni. Maya.
Eh, Maya.
Na Maya nimelala naye naye.
Yumo ndani.
Nawe.
Maya. Yumo ndani.
Yuko
Tuone. Tuonyeshe.
Maumivu moyoni yanaumiza, nina uchungu